Barnaba yuko na Marioo na ni goma ambalo kwenye maharusi huko noma kinoma, yani limeshalia vya kutosha. Hizi taarifa unazo Barnaba?
Bana, ninazo na mimi ni mmoja wa performers wanaongoza kufanya concert nyingi kwenye masherehe. Sijakutana tu na MC Abua, lakini najua
Si ndio? Tutagongana tu siku moja.
tutagongana anytime soon.
Yeah.
Na najua wewe huko kwenye hizo shughuli unafahamu sana request ya ngoma ikiwa inatumika kama sehemu ya burudani.
Kwa kweli. Yeah.
Lakini pia nimepiga vimeo vingi na thubutu kusema vya ma wedding, harusi hizi vingi sana nimeziokota, maokoto ni makubwa sana.
Yeah. Hivi inakuwa rasmi kabisa kwamba hii project tunaidedicate huko.
Kwa yani hiyo nafanyaga ni makusudi kabisa, sio bila kusuasua. Kwa sababu shughuli ambazo zinaongoza kufanyika bila kuisha ni wedding au maharusi.
Nice one. Yeah, harusi. Yes, kweli.
Watu every single day wanaoana. Ni kama chakula, lazima ukile. Yes.
Sasa mnakutana wa mafundi wawili, wote waandishi, mnaandika, Marioo anaandika na mnatakiwa mfanye hilo jambo.
Ndio. Of course. Of course.
Huwa mnafanya vipi? Anaachwa tu mmoja amalize hiyo shughuli ama mnapimana misuli kidogo? Haswa kwenye hii ilifanyika vipi?
But Mamo Power pimanage misuri. Lakini anatoa nafasi na anaheshimu sana watu ambao wako kwa muda huo. Na tukizungumza hilo wazi bila kusuasua, Marioo ni miongoni mwa vijana wanaofanya vizuri kwenye repertoire ya sasa na kwenye hii plate ya new generations. He did very good job, anafanya kazi nzuri. Na mimi nilipoenda kutaka kumshirikisha kwenye albamu yangu, nilidedicate vijiti vyangu, nilimpa kijiti kama mdogo wangu. Let's get the vibe. I think mimi nahitaji kukusikia wewe ukinipa njia mpya, mimi nikufuate wewe, sio wewe unifuate mimi. Kwa hiyo nikamwambia choose producer, choose mziki unataka tuimbe, choose the vibe unataka tu flow.
Okay.
Ikiwezekana na kuruhusu utachagua wimbo ni wangu, lakini utachagua kama ni utafungua verse, mimi sina shida.
Wow.
Ila nikamwambia do the best, kwa sababu Mopao ni funguo mbovu, hakijaga hanaga msamaria. Nikampa nafasi kijana wangu, akabana akaniambia twende kwa anko. Anko ndo nani? Aba. Tukaenda kwa Aba, nikaongea na Aba. Na bahati mbaya Mopao ni one of the artists ambaye haongeagi ongeagi sana maneno mengi. Niliomba invoice kwa bwana Aba ikaletwa, nika clear. So the whole copyright ya Mopao hii ni ya Mopao. Nika clear mzigo wangu pale, nikapa time yao na Aba wakawa pale, aka create mdundo, nikachagua beat ya kwanza sikuipenda, ya pili sikuipenda, nikamwambia Marioo mnaweza mkafanya upya unachokipenda. Sio hizi beat ambazo nazisikia. Basi mdundo ukapigwa upya pale akapenda. Nikamwambia Ruksa anza kurekodi. Akarekodi verse lake.
Ah, yeye ndo alianza kufanya verse, okay.
Yeye ndo aliweza. Ruksa kama umeridhika mimi utakachoona wewe sawa, mimi sina shida, sitaki kukukosoa. Akafanya akamaliza, nikamwambia umemaliza eh. Una uhakika eh? Nipishe.
Wow.
Na to be honest, hii verse sikuchukua 30 minutes. Yes, sikuchukua 30 minutes Nikafanya kwangu, nikamuuliza kijana wangu umefurahia?
Hizi shughuli zako za kawaida kabisa.
Ah, nimependa. Wewe Mopao, mimi sina shaka. Kweli umeridhika eh? Toeni. Ah, sawa. Basi siku kadhaa nikafuata mixing yangu, nikamwambia basi kuridhika kitu fulani kidogo, akarudia kurekebisha kwenye swala la mix na mastering na quality. Kuna namna fulani ya kuexport hizo numbers, nikamwambia ongeza kidogo, akaongeza. Nikatumia mzigo, no discussion. Nikiwa najua nilichokifanya ni sahihi, mzigo ndio huu hapa.
Hakika ni kazi nzuri sana, na kama ambavyo tulikuwa tukisema kwenye maharusi inafanya vizuri, maudhui yapo wazi kabisa ni nini kinazungumzwa humo ndani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiangalia sasa hivi Barnaba ama Bwana Muhammad Mudi.
Ndio. Mudi.
Mwenyewe jina lake linamchekesha, sisi ni wakina nani bwana?
Unajua Mudi, yani ili jina la Muhammad lina low grade to the money.
Yeah.
Yani nikisema low grade to the money lina matamko zaidi ya manne ambayo yanaendana na fedha au do.
Kiwango chako.
Ukiwa una hela nyingi sana, ukiwa maskini sana wanakuita Muhammad.
Mwa, wanaweka mwa.
Ukiwa hauna hela alafu unasikika sikika ni wewe una kelele nyingi lakini hauna hela unaitwa Mudi.
Da.
Kina Mudi wana mbwembwe nyingi lakini hela hawana, wanasikika hadi. Alafu ukiwa una mshiko wanakuita, ukiwa una hela alafu ni humble smart sana wanakuita Mohamed. Ukiwa una hela nyingi sana na sio mtu wa kujionyesha sana ndo wanakuita Mo.
Ah, okay.
Na ikiwezekana mimi sasa hivi nimeongeza ile o itolewe kabisa itwe M.
Mo. Mo.
Mo.
Yeah.
Ah, mimi nadhani Mo.
Ba tuko na mo.
Nilikuwa nakuuliza jambo kuhusu new talent ambazo tunazipata sasa hivi kwenye industry yetu.
For sure. For sure. For sure.
Marioo tunamweka hapo platform, tunamweka hapo Kusa, Sarafina, Dayo na wengine wengi sana, wengi sana.
Ndio, Kusa, Dayo, Happy Charms. For sure.
Tukirudi miaka 5 nyuma, mambo kama haya, mavichwa kama hivi, majina kama haya, unakuta yanatoka pale THT.
For sure.
Kwa sababu tayari it's official, wako hapo wanapikwa ili waje.
For sure. For sure.
Sasa hivi hatuna hicho kitu na vijana wanatoka wanakutana nao tu.
For sure. For sure.
Unaona athari yoyote ama nini kimepungua? Kwa maana THT tayari watu walikuwa wanafundwa pale, wanafundishwa vitu vingi, behavior, ukitoka useme nini, interview unajibu nini na nini na nini.
Kweli. Kweli, kweli kabisa. Kweli. You're right. You're right. For sure. For sure.
Sasa hatuna hiyo na lakini bado tunapokea vipaji vipya na ni wakali kweli kweli.
Vibaya mno.
Unaiona THT kimisema ama hawa waliopo kama kuna namna fulani ingeweza kuwa bora zaidi?
Of course tuna mwaka mmoja THT ili stop ku register new talent. Yani kwa kimsingi wanafunzi wa mwaka 2020 23 walikuwa hawaja graduate kwenda. 2019 2020 ndo zao lao ni kina Amadai, kina Jay Melody, kina Benson, ile ndo zao la 2020, 2019 to 20. 21 to 22 graduates za wale wa vijana tumeona kifaa vizuri watu kama kina Jay Melody, kina Amadai na wengine wengine wengi. Sarafina akiwa ni mmoja wapo. Kwa nini mazalisho yamepungua? Kwa nini vifaranga hatuvioni sokoni vya THT kwa sasa? I think sio kwa sababu kuna misunderstand sehemu. Of course Ruge alikuwa ni umbrella. Wale watu wote walikuwa wakijikinga kwenye ile umbrella, kwa sasa kila mtu anajitegemea. Once. Second, nadhani sisi THT tumefanya tukiwa tunatoa artists kwenye mazingira magumu sana. Kipindi kile radio zilikuwa chache, the whole platforms zilikuwa hazipo. Ulimwengu haukuwa mpana kwenye industry kama ambavyo umekuwa kwa sasa. Uwezo na kadamnasi ya kupata nafasi na kutoa gaps za watu kusikika ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo nadhani kumekuwa kuna sehemu nyingi za urasmi, studio zimekuwa zinafikika, watu wanamiliki studio mpaka manyumbani, na kama talent zipo, why not? Watu wana deliver tu. Ukipata story ya mtu kama Lord Music, wimbo wake ulivyotoka ni maajabu sana.
Kweli.
Alimpa si mtu tu kwenye simu, jamaa kaji snap TikTok huko, si inasemekana wimbo ukatokea TikTok, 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 pua ameitwa kwenye Vimeo, majukwaa mbalimbali makubwa.
Boom.
Tunaye ukizungumza wanamuziki mashuhuri na thubutu kusema waandishi wazuri kwenye nyimbo za Malavidavi, ukitoa Mopao kwenye kizazi hicho, plate hiyo iliyopita, mtu kama Dayo, I mean Lodi, huwezi kuacha kumtaja. Wamekuja kina Dayo, kina, nadhani ulimwengu umebadilika. Tuko kwenye dunia ambayo imekimbia sana kwenye generations, lakini pia ulimwengu wa kisasa, dunia ya kiganjani imetufanya tuone vitu vingi ni rahisi, na watu wanatumia opportunity hizo kuzalisha mazao mengi ambayo kimsingi na ni makali. Kwa hiyo kuna kazi nadhani pia THC ifanye bila kuribisha hilo, na mimi nikiwa kama mwana THC, na milango hiyo iko wazi, tofauti na kipindi ambacho tumefanya sisi kwenye ugumu sana kumfikia Ambua hapa, unaleta CD reception, reception haipokee, department ipitie wasikilize, ikaguliwe, kuna CD zaidi ya 10.
Kwa yeah. Kweli.
Lakini sasa hivi unaweza ukakaa nyumbani chooni tu na ukaupload wimbo wako na ukatoka na watu wakasikiza na ukaget lot of fans.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ulimwengu umekuwa mpana kiasi kwamba mwamvuli wa THC hauwezi kuonekana peke yake.
Kwa kitaalam ni kwamba kutokana na hali ilivyo na usasa ni kama hatuhitaji sana kitu kama THT hivi.
Yes. Sio kama hatukihitaji, tunakihitaji, lakini viko vitu vingi kama THC lakini haviko rasmi kama THC ambavyo pia vinaruhusa kufanya hivyo.
Yeah.
Nakupa mfano, THC ukitoa kuwa taasisi na chuo ambacho kinafundisha muziki au taasisi inayofanya mambo ya sanaa kwenye sekta mbalimbali, kihalali pia ilikuwa ni studio record label kama label zingine, kwa sababu imezalisha a lot of artists.
Tunaona kina Ima the Boy wameshine hapo.
Si ndio? Lakini leo tunayo Kings Music imeadapt watu kama kina Kile ambao wameenda Konde Gang, wametokea huko, wameenda sehemu mbalimbali. Tunaona kina Tommy Flavour, tunayo Wasafi Media, tunayo.